Februari 27, vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania viliripoti taarifa juu ya ndege ya Zanzibar kuanguka huko katika bahari ya Hindi, ambapo ilipotiwa kuwa watu 14 wakiwemo marubani wawili wa Tanzania hawakujulikana walipo baada ya ndege hiyo kuanguka baharini katika kisiwa cha Moheli, Komoro. Sasa taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa juu ya ajali hiyo ni kwamba BBC imeripoti serikali ya Komoro imesema kuwa bado hakuna mwili wowote uliopatikana baada ya kuanguka kwa ndege inayofanya safari zake visiwani humo. Ajali hiyo ambayo ilitokea wakati ndege hiyo ya Tanzania inayomilikiwa na kampuni ya Fly Zanzibar ilipokuwa inatoka makao makuu ya visiwa vya Komoro Moroni kwenda kisiwa cha Mwali juma lililopita. Kwa mjibu wa mkurugenzi wa mawasiliano wa viwanja vya ndege Komoro, Mohamed Saidi, amesema ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria 12 raia wa Komoro na marubani wawili raia wa Tanzania, na inaaminika ilianguka baada ya kukumbana na hali mbaya ya hewa wakati ikikaribia kutua.
Hapana, ndege yetu imekodiwa kule kule, inafanya kazi kutoka kwenye vile visiwa, kutoka kisiwa cha Komoro kwenda Mayotte kwenda Haya, inapeleka abiria. Yeah. Mpaka jana usiku nilivyoongea nao, walivyomaliza kufanya survey kwa siku ya jana, hakuna dalili, lakini kuna baadhi ya sehemu hao divers walikuwa wakifanya survey, inavyosemekana ni sehemu sizo walizopewa location. Kwa hiyo kuna location nyingine ambazo wamepewa na managing director wetu ambao ndio walifanya survey na hiyo ndege ambayo wametegemea kuianza ile asubuhi. Nadhani kwa sasa hivi wameshaanza, ndege imeshaanza na wao divers nadhani washaanza, lakini sijapokea ratiba yote mpaka atakapotua hao marubani wetu. Mimi naitwa Arafat Sultan Khamis, ni kaka wa rubani ambaye alianguka kwenye hiyo ndege.
Tumemsikia huyo kaka wa rubani ambaye anaanguka katika hiyo ndege, na taarifa zilizopo ndizo hizo mpaka hivi sasa. Msasa Online pia inaendelea kufuatilia kwa kina taarifa hii na tuendelea kukujuza mengi zaidi. Tafadhali subscribe ili basi tutakapopata taarifa yoyote ile tuweze kukujuza mapema kabisa na uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Hii ni Msasa Online, Msasa kisasa zaidi. Subscribe tafadhali, pita Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote tunapatikana kama Msasa Online. Asante na wakati mwema.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.